Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, ni asubuhi tena ya baraka Jumapili ya leo, nikijua kwamba ni Jumapili ya 11 tangia sisi Wakristo tu hatukongamani katika nyumba za ibada, lakini hiyo haijalishi lolote mpendwa. Jambo muhimu ni kuendelea na kujiunganisha na Mungu na kujiweka katika mpango mzuri wa Mungu kila wakati. Wakati moyo wetu umemsimamia Mungu na tumeendelea kumtumainia Mungu wakati wowote, basi tunakuwa katika mipango mizuri ya Mungu. Karibu sana katika Jumapili ya leo ndugu mpendwa, nami siku ya leo nitakuwa nazungumzia kuhusu kuwa tunu ya Mungu, being a treasure of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia tuna mifano mingi sana ya watu ambao walikuwa kama tunu kwa Mungu. Tunu ni nini? Tunu ni kitu cha thamani sana. Tunu ni kitu ambacho kina thamani kuu mbele ya Mungu. Mungu anakithamini sana. Mpendwa, nataka nikuambie, ni vizuri kuwa unathaminiwa na Mungu. Ni vizuri kuwa wewe ni tunu. Ukiwa tunu mbele za macho ya Mungu inakuwa inapendeza zaidi, na kuna faida nyingi wakati wewe unakuwa kama tunu mbele ya uso wa Mungu. Pia nitakuwa nazungumzia kuhusu faida za kuwa tunu mbele ya uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo mifano mingi katika Biblia ya watu ambao wamekuwa tunu. Kimwangalia wana wa Israel walikuwa tunu mbele za Mungu, na ndio maana aliwathamini mpaka akawatoa Misri na akawapeleka katika nchi ya ahadi. Na pia tunamuona Lutu anaondolewa Sodomu kwa sababu alikuwa yeye ni tunu, alikuwa ni wa thamani mbele ya macho ya Mungu. Anatolewa Sodomu wakati inateketezwa, anaingizwa, anaondolewa ili Sodomu iteketezwe. Tunu ya Mungu anaithamini sana sana sana. Yupo Mordekai pia tunaona ya kwamba Mungu anakataa akiingia katika mikono ya Hamani. Kwa nini? Kwa sababu Mordekai alikuwa tunu pamoja na wenzake walikuwa tunu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni baadhi ya mifano ambayo nitaenda kwa kina katika ujumbe wa siku ya leo, tukaweze kuelewa tunu na faida yake tunapokaa kuwa tunu mbele ya macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka ule mlango wa 19 pale kuna kwa mstari wa 5 tunapata habari hii. Ni baada ya wana wa Israel wametoka Misri, sasa ni baada ya miezi mitatu, na sasa wamefika katika ule mlima wa Sinai. Mungu anawapa maagizo. Ukisoma ule mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaeleza wana wa Israeli ya kwamba dunia yote, makabila yote, mataifa yote, yote ni mali yake, lakini watakapofuata maagizo yake, watakapoendelea kusimama na kudumisha agano la Mungu, watakuwa tunu kwa Mungu. Nataka niseme nini mpendwa? Wakati umeendelea kudumisha maagizo ya Mungu, wakati umeendelea kutii amri za Mungu, wakati umeendelea kuenenda kulingana na neno, wakati umeendelea kutenda mapenzi ya Mungu, basi wewe unafanyika kuwa tunu ya Mungu. You become a treasure of God. Unakuwa kitu cha thamani machoni pa Mungu, na basi faida zote ambazo anaziachilia kwa ajili ya wale ambao anawathamini zinakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili ya leo nataka nikuambia kwamba ni muhimu sana kuwa tunu machoni pa Bwana. Ni vizuri kuwa tunu ukawa umethaminika na Mungu. Na mtu anathaminika na Mungu namna gani? Wakati amejiweka kulingana na maagizo ya Mungu, wakati umejiweka kulingana na taratibu za kiungu, wakati umenenda kama mtoto wa kifalme. Nataka nikuambie unakuwa tunu kwa Mungu wakati umekataa dhambi, wakati umekataa kuishi maisha ya siri, wakati umeamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha matakatifu, maisha yenye utauwa, maisha masafi.
basi unafanyika kuwa tunu machoni pa Baba, na hivyo basi utakuwa na faida nyingi. Siku ya leo nitazungumzia kuhusu faida za kufanyika kuwa tunu machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. It's better you become a treasure before the Lord, na utaona faida hizi zikija juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tuendelee. Faida ya kwanza ya kwamba wewe ukiwa umefanyika tunu machoni pa Bwana ni kwamba utanawirishwa na Mungu. Mungu atakunawirisha. Utajiona ya kwamba unaendelea vizuri, unaendelea vizuri hata kama changamoto ziko, lakini utaona ya kwamba ndani ya maisha unanawiri na unaendelea vizuri. Hii inapatikana katika kitabu cha Yeremia. Soma ule mlango wa 17 mstari wa 7 na wa 8. Naomba nisome pamoja na wewe. Biblia inasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Mstari wa 8 Biblia inasema, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Biblia inasema ya kwamba hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika wakati wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa tunu, unapomtegemea Mungu katika hali zako zote bila kubakisha, unafanyika tunu na ye Mungu anakuwa sehemu yako, unanawiri hali zote. Hata wakati kuna ukame wa aina nyingi, watu wanalia, kuna ugumu, hakutakuwa ugumu ndani ya maisha yako. Wakati hali zimekuwa hazifanani, wakati maisha yamekuwa magumu, wakati watu wana vilio tofauti tofauti, vilio vya uchumi, vilio vya ukosefu wa fedha, vilio vya uhaba wa mali, vilio vya aina tofauti. Nataka nikuambie, Mungu hulinda watu wake. Mungu hulinda tunu yake. Mungu huinawirisha hata wakati ule ikawa inaendelea vizuri. Ni vizuri kuwa tunu machoni pa Bwana, naye atakulinda na atakuonekania kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Utanawirisha. Huu mti umekaa kando, kama umepandwa kando kando ya chemichemi, leo inasema ya kwamba haunyauki, jani lake linazidi kuwa bichi wakati wowote. Nataka nikuambie, haijalishi wakati wowote, wakati umekuwa tunu, unaendelea kunawiri, unaendelea kuwa mbichi wakati wowote, unakuwa unapendeza na unazaa matunda wakati wote. You'll be fertile, utaendelea kukutengeneza matunda, utaendelea kuwa na mazao. You'll become productive all the time. Kwa nini? Umeendelea kuwa tunu machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya pili, Biblia inasema, ukiangalia Mungu katika faida ya pili utapata ya kwamba Mungu anakuzungushia ukuta, adui au mabaya yasikufikie. Mungu anakuwa mlinzi wako na vitu vyako vyote anakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaangazika vizuri ukiangalia huyu Ayubu alikuwa tunu kwa Mungu. Ukisoma historia ya Ayubu pale ule mlango wa kwanza ule mstari ukisoma wa 9, Biblia inasema ya kwamba shetani akajiwasilisha mbele za Bwana, na alipojiwasilisha mbele za Bwana akawa anamjibu Bwana akasema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Mstari wa 10 Biblia inasema ya kwamba Mungu akamjibu, wewe, shetani anaendelea na kumwambia Mungu, wewe hukumzingira kwa ukigo upande wote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani analalamika mbele za Mungu akimwambia, kwani huyu Ayubu anakucha bure? Si ni kwamba wewe umezingira maisha yake, umezingira mali yake, umeiongeza mali yake na umeilinda ili yule adui asiifikie. Nataka nikuambie kuna ulinzi ambao umehakikishwa mbele ya Mungu kwa tunu zake. Kama wewe ni tunu ya Mungu, uko na ulinzi wa hakika.
Ayubu analindwa na Mungu, mali yake inalindwa mpaka shetani akawa hawezi kuifikia. Ajabu ni kwamba shetani anashangaza, anasema kwani anakucha bure, si ni kwamba umemwekea ulinzi. Nataka niseme nini mpendwa? Ulinzi hauji wakati kwa sababu ili tumche Mungu. Hapana, ni kwanza tumche Mungu. Tunapomcha Mungu tunafanyika kuwa tunu ya Mungu na ulinzi unaingia. Ayubu alimcha Mungu kwanza, na baada ya kumcha Mungu akapata ulinzi kikamilifu, ikawa adui hawezi kumfikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vyema tumche Mungu. Shetani anaona Ayubu anamcha Mungu kwa sababu kwanza aliwekewa ulinzi. Hapana. Ayubu kwanza alimcha Mungu na ndiposa akapata faida za kumcha Mungu baada ya kufanyika tunu mbele za Mungu, kufanyika kitu cha thamani mbele za Mungu. Mpendwa, ni vizuri kufanyika kitu cha thamani mbele za Mungu ili ukapate ulinzi huu wa ajabu. Soma katika kitabu kile cha Zakaria 2 ule mlango mstari wa 5, tunaona Biblia ama Mungu anasema nitakuwa huo ukuta wa moto kuizunguka Yerusalemu. Tutaizunguka Yerusalemu, na anasema na nitakuwa huo utukufu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anasema hivi? Kwa sababu anathamini Yerusalemu. Yerusalemu ni tunu mbele za Mungu. Anasema Yerusalemu haitapimwa. Yerusalemu haiwezi kupimwa. Nitakuwa huo ukuta wa moto kuzunguka. Kuna ulinzi kwa wale watu ambao wanamcha Bwana, wanafuata maagizo yake, wanaenenda katika njia za Mungu, wanafanyika watu wa thamani, wanafanyika tunu mbele za Mungu na wanapata faida hizi za ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona ya kwamba na anasema ya kwamba na nitakuwa huo utukufu ndani ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie kwamba wakati umefanyika kuwa tunu ya Mungu, basi Mungu anaingia ndani yako, anakuwa utukufu. Anaingia ndani ya mali yako, anakuwa utukufu. Anaingia ndani ya kazi yako, anakuwa utukufu. Watu wanapoangalia kazi yako haitafanana na ya watu wengine. Watu wanapoangalia biashara yako itakuwa imenawiri, haitafanana na biashara zingine. Watu wanapoangalia maisha yako yana utofauti mkubwa na ya watu wengine. Kwa sababu gani? Yamefunikwa na utukufu wa Mungu. Anasema nitakuwa huo utukufu ndani yake. Unapokuwa tunu ya Mungu, unakuwa huo utukufu. Mungu anakuwa utukufu ndani yako. Unaona mambo yako yananawiri, mambo yako yanaendelea vizuri, mambo yako yanapendeza, mambo yako yanastawi, mambo yako yanafanikiwa. Kwa sababu gani? Umeazimia kuwa tunu ya Mungu, naye anakuwa utukufu ndani ya vitu vyako. Unapofanya mambo yanaonekana ya kwamba sio ya kawaida, kwa sababu yamefanywa na tunu ya Mungu. Unapoingiza mkono mahali, hayo hali inabadilika, inakuwa sio ya kawaida, kwa sababu imefanywa na tunu ya Mungu. Unapoanzisha mambo yanaendelea sawa sawa, kwa sababu yameanzishwa na tunu ya Mungu. Mpendwa, tamani uwe tunu ya Mungu, nawe utaona Mungu akitenda makuu ndani ya maisha yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie mpendwa, ni vizuri kutamani kufanyika kuwa tunu ya Mungu. Inapendeza unapoazimia kufanyika kuwa tunu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata utukufu wa Mungu, unakuwa juu yako, inakuwa wewe unaposonga Mungu anasimama pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida nyingine ni kwamba Mungu huzuia na pia hutenga watu wake wasifikiwe na mabaya wakati anapoadhibu nchi. Mungu anaweza kuadhibu nchi kwa sababu ya dhambi. Mungu anaweza kuadhibu nchi kwa sababu imemkosea. Mungu anaweza hata kuachilia. Tumeona Mungu katika Biblia akiachilia tauni. Tumeona Mungu akiachilia hali ngumu, hata viangazi anaachilia, lakini Mungu hulinda tunu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alipoachilia kiangazi wakati wa Elisha, alimlinda Elisha. Akamwepusha, maana alikuwa ni tunu yake, na akamlinda yule mama ambaye alikuwa amemwagiza amlishe Elisha. Kwa sababu gani? Alikuwa ni tunu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nataka niseme ya kwamba Mungu huepusha watu wake. Soma katika ile kitabu cha Kutoka mlango wa 8 ule mstari wa 21 na 22. Ni habari za Mungu ambazo tunazipata. Biblia inasema ya kwamba ikafika akawa anaachilia tauni kule Misri, na ikafika wakati Farao alikuwa anataka kuachilia wana wa Israeli waondoke. Biblia inasema ya kwamba akaazimia kuachilia inzi wakaweze kujaa kila sehemu katika Misri, waingie katika eneo la Farao, waingie katika nyumba za mawaziri wake, na kila Misri, kila mahali pake paweze kujaa inzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari hizi zinapatikana katika Kutoka 8 kuanzia mstari wa 21. Naomba nisome pamoja na wewe ndugu mpendwa. Biblia inasema hivi: au kwamba huwapi ruhusa watu wangu, tazama, nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zao, na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa mainzi, na nchi yao ambayo wa juu yake. 22 Linasema ya kwamba nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamtumia mtumishi wake Musa ili akaweze kumueleza ya kwamba yeye ni Mungu Farao, na anasema naachilia mainzi. Biblia inasema ya kwamba nchi ya Gosheni, hapo ndipo taifa la Israeli lilikuwa linakaa ndani ya Misri. Hapo ndipo walipotengewa Yosefu, alitengewa hapo aweze kuweka ndugu zake na baba zake na jamii yake katika Gosheni. Ilikuwa inajulikana Gosheni ni ya wana wa Israeli waliokuwa nakaa pale. Baada ya kuingia huko, wakati kulikuwa kuna njaa, wakawekwa pale na ikawa ni sehemu yao. Kwa hivyo sehemu lile nyingine yote ilitawala na Wamisri. Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akawakuza pale Gosheni, akawakuza wakawa wengi pale Gosheni. Sasa wakati huu wa kuondoka, Farao amekataa akiondoka. Biblia inasema ya kwamba akaachilia mainzi kila mahali katika Misri, lakini akahakikisha kwamba hakuna inzi aliyeingia Gosheni. Kwa nini inzi haingii Gosheni, mpendwa? Kwa sababu kuna tunu ya Mungu. Nataka nikuambie hakuna vibaya vinavyoingia katika mahali kuna tunu ya Mungu. Gosheni ilikuwa imezungukwa na Mungu. Gosheni ilikuwa imekaa watu wa Mungu. Gosheni ilikuwa iko na tunu ya Mungu, wana wa Israeli. Na ndiyo maana alikataa akasema ya kwamba hataweza kuachilia inzi waingie Gosheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Walienda kwa Misri kila mahali, lakini hawakuingia Gosheni inzi. Kwa sababu gani? Walikuwa ni tunu ya Mungu, walikuwa ni watu wa Mungu. Mpendwa, kuwa mtu wa Mungu wa thamani, na nataka nikuambie hakuna kitu kitaachiliwa kifike kwako, kwa sababu wewe umekuwa wa thamani mbele ya macho ya Mungu. Nataka nikuambie watu wengi watakuwa wanasumbuka, lakini tunu ya Mungu haitasumbuka. Watu wengi walisumbuliwa na mainzi kule Misri, lakini nataka nikuambie watu waliokuwa Gosheni hawakusumbuliwa na mainzi. Nataka nikuambie kwamba ukiwa tunu ya Mungu hauwezi kusumbuliwa na kitu chochote, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, naye anakulinda na anakuonekania. Yeye anaweka ukuta kukuzunguka kuhakikisha hakuna chochote bado kinaweza kukosesha amani, bado kinaweza kufanya ukose amani ambacho kitaingia katika eneo lako. Nataka nikwambie mpendwa, unapokuwa tunu ya Mungu, basi wewe unakuwa dawa katika yale maeneo unaingia. Walipokuwa kule Gosheni, Biblia inasema ya kwamba Gosheni haikuwa na inzi. Nataka nikuambie, unapokuwa tunu ya Mungu utaponya hata yale mahali maeneo uliyoko. Kwa sababu gani? Mungu hataruhusu mabaya yaingie katika hemaya yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo habari ambazo tunazisoma ukisoma, na hizi ni habari za mtumishi wa Mungu Lutu, tunazielewa vizuri. Soma katika kile kitabu cha Mwanzo 19 ule mstari wa 22 na 23. Tunamuona mtumishi wa Mungu Lutu anafuatwa kule na malaika na anaambiwa Mungu ameazimia kuiangamiza Sodomu na moto. Biblia inasema ya kwamba wakamwagiza aondoke kwa sababu Sodomu ilikuwa inaenda kuangamizwa kwa moto. Biblia inasema ya kwamba na ile asubuhi Lutu akaondoka pamoja na jamii yake, lakini kabla hajaondoka akamuuliza malaika, naomba ya kwamba uniruhusu nikaweze kuingia huu mji ulio hapa karibu, kwa sababu kule niendako ni mbali na ninaweza ghadhabu ya Mungu ikanipata njiani. Basi malaika akamwambia, kwa hilo neno basi nitakuruhusu uingie katika huo mji ili nikaweze kutekeleza kazi ya Mungu, nami sitaweza kutekeleza lolote mpaka utakapoingia katika huo mji. Huu mji Biblia inasema unaitwa Soari. Biblia inasema ya kwamba Soari ilikuwa katika miji mmoja ya Sodomu ambayo ilikuwa katika mpango wa kuangamizwa na Mungu kupitia moto, lakini kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Lutu alipoingia kupata hifadhi katika Soari, Soari ilipona, haikuangamizwa. Ninataka nikuambie mpendwa, unapokuwa tunu ya Mungu unaweza kufanya watu wengine wakaweze kupona, unaweza kuwafanya watu wengine wapone, unaweza kufanya watu wengine wakaweze kupata neema kwa Mungu, unaweza kufanya watu wengine wakapata neema na wakapona ghadhabu ya Mungu. Nataka nikuambie watu wa Soari na mji wa Soari ulipona kwa ajili ya Lutu. Akainuka na akaingia Soari. Alipoingia moto wa Mungu ukashuka Sodomu. Taka nikwambie, Soari ilikuwa katika mpango wa kuangamizwa kwa sababu ilikuwepo katika ile miji iliyo katika programu ya Mungu ya kuiangamiza, lakini kwa sababu ya tunu ya Mungu, nataka nikwambie tunu ya Mungu inaheshimika na Mungu. Tunu ya Mungu ni kitu cha thamani sana, na ndiyo maana Lutu anapoingia Soari, Soari inapona. Sijui, nataka nikwambie, unapoingia maeneo ukiwa tunu ya Mungu, hata kama hali zilikuwa zinakoseka, hali hizo zinarekebika. Kwa sababu gani? Tunu ya Mungu imewasili. Nataka nikuombe mpendwa, wacha ukawe tunu ya Mungu siku ya leo. Kubali kuwa tunu ya Mungu. Kuwa tunu ya Mungu tumeona ni kutii neno la Bwana, kufuata maagizo ya Mungu, kuenenda katika njia za Mungu, kuepukana na dhambi, kutenda mapenzi ya Mungu, naye mnapata kibali mbele za Mungu, na Mungu anafanyika kuwa Mungu ndani ya maisha yako. Na nataka nikuambie, unakuwa dawa popote unapokanyaga katika jina la Yesu Kristo. Soari inapona mpendwa, kwa sababu ya Lutu, tunu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunu ya Mungu ni kitu muhimu sana. Labda tu ni kidogo ili nimalizie nikueleze habari za Mordekai. Soma katika kile kitabu cha Esther ule mlango wa 6. Biblia inasema ya kwamba Mordekai na Hamani walikuwa hawaelewani, walikuwa maadui. Hamani akawa amepanga kumwangamiza Mordekai pamoja na jamii yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui ni maadui wangapi ambao wameazimia kukuangamiza wewe pamoja na jamii yako. Wameazimia kukuharibu, wameazimia kuangamiza biashara zako, wameazimia kuharibu mipango yako. Sijui ni maadui wa aina gani. Nataka nikuambie mpendwa, usijali. Kile unahitaji ni kuwa tunu ya Mungu peke yake, naye Mungu atakushangaza kwa sababu atakupigania. Mordekai anapiganiwa na Mungu kwa sababu alikuwa tunu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mipango yote ana Hamani alikuwa ameipanga kinyume cha Mordekai, yote inaharibika, naye anaingia katika hali ya kuharibiwa Kwa sababu ya mipango ambayo alikuwa ameipanga kinyume cha Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikusomee mstari mmoja katika kitabu cha Esta 6 ule mstari wa 13. Biblia inasema maneno haya: basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni uzao wa Wayahudi, wewe utaweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Zama nataka nikuambie, ukianza pale mstari wa kwanza kile kifungu cha 6, leo inasema ya kwamba Mordekai asubuhi akaingia kwa mfalme. Na alipoingia kwa mfalme akaulizwa na mfalme, ni kitu gani naweza kumfanyia mtu ambaye ningetaka kumheshimu? Leo inasema ya kwamba Mordekai akatoa masharti mengi ya kwamba avalishwe nguo za kifalme, na ile farasi mfalme amekuwa akitembelea na akapandishwe juu yake na atembezwe katika zile barabara kuu za mji, akiambiwa ya kwamba hivi ndivyo mtu anavyostahili kufanyiwa yule mfalme amemheshimu. Leo inasema ya kwamba naye mfalme akamwagiza Hamani, akamwambia basi umfanyie Mordekai hivyo na wala neno lolote lisipungue. Na baada ya hapo, siku hiyo Hamani alikuwa na kazi ngumu mbele ya Mordekai. Biblia inasema ya kwamba akamfanyia maagizo hayo na akamzungusha katika njia za miji yote hiyo. Na baadaye jioni Mordekai akarudi pale langoni, naye Hamani akaenda kwake nyumbani. Biblia inasema ya kwamba akaenda kwake nyumbani akiwa na msiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ndugu nikuambie, kila adui ambaye atasimama kinyume chako, kila adui ambaye atapigana na wewe, kila adui ambaye atakufanyia njama, wewe ukiwa tunu ya Mungu, na sasa ninatangaza ya kwamba ataondoka mbele zako akiwa na msiba kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hamani anaondoka akiwa na msiba, akiwa amejaa hali ngumu, akiwa na kilio moyoni mwake, kwa sababu amenenda, amekuwa na Mordekai. Njama zake za kumwangamiza Mordekai, Mordekai anapanda. Wakati ameamua kumwangamiza, kumzorotesha, Mordekai anaendelea kupanda juu yake. Nataka nikwambie, utapanda juu ya maadui unapoendelea kuwa tunu ya Mungu, na maadui watakuondokea wakiwa na msiba, na hiyo itakuwa ni ishara yao kuangamia. Biblia inasema ya kwamba alipofika nyumbani akampata mkewe na marafiki zake na watu wake waliokuwa na hekima, wakamwambia, sasa kwa sababu yaanza kuanguka mbele ya Mordekai, naye basi kama ni Myahudi, basi wewe kuanguka utaendelea kuanguka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie, watu hawa, Mordekai alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa tunu ya Mungu, na ndiyo maana wanakiri ya kwamba kama ameanguka mbele yake ataendelea kuanguka, kwa sababu Wayahudi ni watu wa Mungu. Wayahudi ni taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie mpendwa, unapofuata maagizo ya Mungu na kufanyika kuwa mwana na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu na kuenenda katika neno la Mungu, unafanyika kuwa tunu. Na jambo moja ambalo ninajua ni kwamba maadui zako wote watakuondokea wakiwa na misiba mioyoni mwao, wataondoka wakiwa na kilio, kwa sababu yupo Mungu ambaye anakupigania. Jambo la pili ni kwamba wanapoinuka kinyume chako, wataanguka mbele yako, na maanguko yao yatakuwa na mshindo mkuu, na hatimaye wataangamia. Kwa sababu gani? Wamecheza na tunu ya Mungu. Wacha Mungu akubariki ndugu mpendwa, na aendelee na kukutenda mema na akulinde. Tamani ukabaki kuwa tunu ya Mungu. Mungu asimame pamoja na wewe. Mungu aenende pamoja na wewe. Usikubali kuenenda katika mitego ya shetani. Kila wakati kuwa rafiki ya Mungu. Nenda katika maagizo ya Mungu. Wana wa Israeli wanaambiwa, mtakapofuata maagizo yangu na kuendelea kudumisha agano langu, basi nyinyi mtafanyika kuwa tunu kwangu. Na tunu inalindwa na Mungu.
Tunu inaongezwa na Mungu, tunu inafanikishwa na Mungu, tunu inanawiri mbele za Mungu, tunu ina ushindi mkubwa mbele za Mungu. Wacha Mungu akubariki na akutende mema, ndugu msikilizaji, ndugu mpendwa ambao umekushiriki pamoja na mimi neno la leo. Wacha Mungu awe pamoja na wewe. Wacha niombe na wewe. Baba, ni asante kwa sababu ya ndugu mpendwa, mbariki na umtende mema. Wacha Mungu ukae pamoja naye na ukamlinde, mfanye kuwa tunu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akubariki sana na akutende mema. Ni ndugu yako Tryon Muthoka, hadi Jumapili ijayo. Bwana akutende mema, amen.